We have all the evidence.
Hauna anything ya kuanza.
Sawa.
Kwanza mbona umechukua drinks zetu?
Nataka we ni nini? Hebu.
Wacha leo, si mlikuwa mnakunywa.
Usiongee.
Wacha kunywa.
Tupatie key.
Nimekuuliza uko form ngapi kwanza wewe? Uko form ngapi?
Ah, we.
Si wewe umetupatia key, si
Tutakosana wewe.
Uko form ngapi?
ndio?
Eh?
Ah, nipe key.
Mbona ananivuruga?
Tutakosana wewe.
Hakuna.
Mbona
Nipatie key.
Ngoja, hebu.
Sitaki ujinga.
unavuruga nani?
Ah, please.
Unavuruga nani?
Nipe hiyo key.
Hebu.
Eh?
Sasa hii nini hii sasa?
Sitaki.
Kaa pale kwanza tumalizane eh.
Ah, sitaki kusikia babe, wacha. Wacha nipe key.
Ati babe?
Nipatie key.
Babe, eh?
Wacha nikupee hizi dhao mbili hapa.
Chini. Dhamiri ni wewe bwana. Dhamiri ni wewe.
Acha nikuletee dhao mbili moja moja.
Ah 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 ah.
Eh? Unatakaje?
Ja, ah, bro.
Unasikia wewe? Unasikia?
Achana mimi bwana. Achana mimi bwana.
We, unasikia wewe?
Wewe
Wewe naambia bana.
Father unanishika mashati.
Bana, ah, kuna kitu kama hiyo.
Unanishika mashati father.
Unafikiri unanifurahisha wewe?
Achana mimi bwana, achana mimi bwana.
Tutakosana wewe. Tutakosana wewe bana.
Achana mimi bwana. Eh?
Na unaendelea kucheka.
Eh.
Wewe unaona ni kama umenifanyia vizuri.
Mr. J.
Hiyo uta set record. You will set a record.
Ah, ona. Na nini?
You will set a record, my friend.
Mister.
I'm telling you the truth.
Nitakuweka chini. 1 2.
Fine, nieke.
Nitakuweka chini.
Nieke.
Mimi.
Ngoja, it's the last warning.
Mimi. Wewe. Mister. Kaa chini hapo. Tulia. This is my office.
Unafikiria
Tulia hapo. Wewe, this is my office. Hebu tulia.
my friend.
Jo. We.
I'm warning you.
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director Jay, your DR. Nugo tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. Naona my cameraman anani nini imitate, lakini ni sawa. So my people, today being on Sunday, mambo mengi yamechemka kidogo, na unajua vile mambo iliisha last time. Kama nimeona a lot of comments watu wakisema story ya father, story ya father, story ya father. So today I had to do some follow up. But before tuongee kuhusu follow up, last time mnaweza kumbuka tuliwachana tukienda hospitali tukapima kama msichana wa shule ako na mimba ama hana. So now what we did, tulitoka hapa kufika kwa stage, Mr. Father akaingia kwa gari yake. You can all remember nilitumia gari yake kukuja kwa ofisi hiyo siku. So my guy alikuja lakini hakupark pale huwa tunapark, so alipark mbele ya gari ya mkubwa fulani, na sasa tukafungiwa. So kwa ile harakati ya kupiga simu tukuje tufunguliwe, jamaa ameingia kwa ile gari yake, hata hatuku ni tulishtukia tu jamaa amelock vioo na amechomoka. Since hakuwa mwizi, it's something ya kureport. Nini, mama alienda akareport everything, and the cops obvious walisema ni sawa, watamwendea blah blah blah. I gave it time on my side to hear from them. Now yesterday, that was Saturday, I tried my best, but actually nikakuwa niko busy nikifocus na hiyo story ya MCA. So nikasema leo hata kama ni siku ya kanisa, ni lazima nita make sure mambo imechemuka pale kanisani. So niliuliza ule madam rada ni gani, akajitolea yeye na watu kadhaa wakaenda kule kanisani kuleta fujo, but mbaya ama but mzuri hatukukuwa able kuirecord. So after hapo nimereceive a call kutoka kwa father mwenyewe, ananiuliza, "What were you doing in my church?" Unaona, "What were you doing? Why, mbona unaleta watu sijui nini nini nini?" Nikamwambia, mbona wewe uhepe kwa crime scene? Ukiona ukihepa mahali penye tumekushikia mzuri, mbona utoke hapo? So the guy said, "Let me come to that little and stupid office of yours and have a conversation." Nikamwambia, "It's okay, no problem, wewe kuja tupige story." Now as we are talking, I'm waiting for him. My guy amemwendea pale nje pale hata ni kama ndio amefika. So guys, stay tuned. Ingia. Si uko na mtu, kwani uko peke yako? Ingia. Junior. Kwani huyu mtu anasema nini?
Pigia hii mtu itaki kwa.
Ingia bwana.
Oh, ni father ndiye anawika hapa.
Eh?
Mimi mtu anakipigia simu, my friend, wacha nikwambie.
Father, ingia. Acha kukuja na makelele huku.
Kwani mmeshikana na huyu?
Kaa chini father, nimesikia ukipiga.
Eh?
That's my boy bana.
Uliamua kuniharibia jina.
Karibu. Mimi?
Eh?
Mimi naharibu jina gani sasa?
Eh?
Mimi ama wewe?
My friend.
Wewe ukienda kulewa na mtoto kwa gari, ulikuwa na expect jina iharibike ama ikuwe mzuri?
Eh? Ulikuwa na alcohol? Ulitupima na alcohol?
Si ulikuwa mlevi bro.
Eh, ni njaa inakusumbua ama nini?
Njaa ya nini?
Shida gani uko nayo?
Njaa ya nini?
Maisha ya watu, unafuatilia maisha ya watu aje? Sasa umechafua jina.
Si kuchafua. Sasa ulikuwa unateta nini na mama ndo alikuwa amekuja kanisani kuleta shida? Kwani ni mimi? Ulikuwa unipigia simu ukinileta juu ya nini?
Mama mwenyewe ndio huyo. Amekimbia, amesambaza. Sasa ni faida gani? Nini unalipwa? What's the reward?
Si kulipwa.
Yeah.
Ni ukweli. Unajua ukweli lazima isemwe tu. Unaona?
Ni konda ya mtu bana.
Sasa nimekuwa kondoo je nini?
Ah, unajua acha nikwambie.
Mimi si kondoo.
Vitu zingine acha nikwambie. Wewe unaona ni kama sasa behavior zako zinakaa tu kama mtu.
Kondoo zako ndo unazidanganyanga father.
Unajua kondoo ni mtu anataka kuwa guided. Wewe unafaa ufanyiwe guidance. Because mimi hata sijui shida yako ni nini. Eh? Hatujuani. Mimi hata sijui ulitoka wapi. Eh? Maisha yangu sijui maisha ya kweli. Eh? Sasa nini nakusumbua?
Si mambo na kunisumbua. Swali iko hapa. Mbona unaharibia mtoto wenyewe masomo?
Masomo gani? Masomo gani?
Mbona unaharibu mtoto wa watu? Just because unamlipia fee, surely.
Wewe uko njaa. Uko njaa na ile kitu inakusumbua, acha nikwambie, ni njaa.
Another thing. Another thing, let me ask you.
Sio kitu kingine. So nilidecide, eh? Nilikaa nikakaa nikakufikiria sana. Nataka nikupee token. Sawa? I want to give you a token.
Token ya nini?
Ah, we just relax. Eh?
Si tunauliza token ya nini?
Token yoyote iko na 6 figures. Nitakuandikia check.
Six figures.
Ni sawa? Eh? Taja tu namba yote, iko na 6 figures, ndaku adjust kwa sababu sasa
Okay, e.g.
church saa hii, eh? Hata nashindwa nasema Sunday kusifike haraka because ile story nimesikia. Eh? Ile mambo umefanya bana. Hey, shika tano bana. Umefanya kazi. Eh?
Kazi gani?
Umefanya kazi my friend.
Nimefanya kazi gani? Si nimefanya kazi.
Sijui unalipwa nini lakini mimi ndio nakulipa.
Eh?
Eh, Alfei. Acha nifanye hivi, eh?
Yeah.
Nataka kuandikia check. I want to write a check, eh? I'll give you 200,000.
Hey.
Sawa, hii story umalize.
That's a good money.
Yeah.
That's a good money, sir.
Yeah. So,
Let me ask you something before you send the money.
I'm not sending, nakuandikia check.
Oh, ni check.
I'm not sending.
Okay. Sawa, thank you, no problem.
Because hata unaweza tumia hiyo nikisend, unaweza tumia hiyo kama exhibit, useme alikuwa anani bribe, eh?
I want to ask you something.
Eh.
How much was the school fees of that young lady?
Unataka kulipa?
From Form 1 mpaka Form 4? No, just a question.
You want to start paying? Mtu ako njaa kama wewe.
Just a question.
Per term nilikuwa nalipa 40 what? Almost 40,000.
Almost 40,000.
Yeah, 37 plus hizo mavitu zingine almost.
So three.
Wacha nikuandikie check my friend. Hata mi sijui kwa nini unanipeleka peleka hivyo. Let me write you a check, eh?
So if I can calculate,
Eh.
tuseme per year it's around 120, right? It's around 120.
Si ni 3 terms, eh? Okay, 40, yeah, 120 approximately.
Yes. Yes. Sindio? Approximately. So that is around 1 year plus some months.
Na unaniwestia time bana.
No, listen.
Yeah?
That is around 1 year plus some months.
You're wasting my time, my friend, eh?
Sindio? Why don't you take this 200K and go sponsor another lady somewhere?
Acha ni. What?
Okay, finish what we're doing. Unapiga.
Ah, wacha ni nataka utasema, yeah, you will just mention it.
Sikuwa tu naheshimu. Unapiga simu kwa ofisi yangu.
Hey, Mike. Hello. Hello.
Oh,
Hey, Mike.
yes.
Ni aje, uko wapi hapo bana? Yeah.
Nasema aje?
Uko wapi bana?
Kuwa nishapeleka delivery kwenye ulinituma.
Oh, na
Yeah.
unarudi saa ngapi?
I'm not sure.
Huh.
Labda nikwambie nikirudi.
Nataka unikujie na check, eh? Hii check ya Barclays.
Do you think itamake?
Ile tulikuwa tunatumia kitambo Barclays.
Aki sidhani kama itafaulu.
Absa. Eh?
Sidhani kama itafaulu juu delivery nilipeleka.
Eh, okay, kimbisha hiyo delivery haraka haraka. Alafu utaniwekea aidha kwa bike itumwe kama parcel, eh?
Okay, thank you.
Eh, niko kwa ile nyang'au ile.
Okay.
Ah, tutaongea. My friend, sasa unajua mahali imefikia wewe, mi si I'm not treating you like a human being because the way you are behaving.
Sasa mi ni nyang'au.
Ah, no. Unajua sasa, what benefit are you getting out of this?
What benefit?
Yeah.
At least I'm seeing a little young lady akisaidika kuliko kuwewe kumharibu kujifanya unamsaidia.
Mimi namsaidia.
Na nini?
Mimi simuharibu.
Na nini?
Namsaidia.
Aje? Kumpeleka kwa msitu ukiwa kwa gari na kumbaia pombe.
Fanya hivi, mimi nimekuja hapa in short, eh? Hakuna, usinipeleke hii the wrangles. Unatakaje?
Mimi. Mimi wewe ndo umenipigia simu after tumekuwa kwa church yako leo tulikuwa na mama ya nani ukisema ati si mbona ulitoroka kanisani by the way, mbona hatukukupata?
No, ni mimi nilikwambia niko na branch ngapi? Niko na branch kama tano nimesimamia.
Kama tano.
So nisipo eh?
So mahali penye tulikuwa sio yako, sio mimi.
Tena ulikuwa umenitafuta kwa church? My friend.
Hujaambiwa?
Maisha yangu iko hatarini.
Hujaambiwa?
Eh?
Sio ndo ulinipigia simu leo ukiniuliza tulikuwa tunafanya nini?
I need to record a statement, huh?
Sio ndo ulikuwa unanipigia ukiniuliza tulikuwa tunafanya nini kanisani yako?
Yeah, I need, ngoja.
Mbona una pretend as if you don't know?
I need to record a statement. Niseme my life in danger because venye unanitafuta, it's like maisha yangu sioni kama iko sawa. Yeah, there's a problem somewhere. Umesikia? There's a problem somewhere. So, either way uniambie hivi. Sababu hata mimi saa hii usifikirie vile ukiniharibia mi hata I can do anything on you. Wewe kuniangalia hivyo, my friend. I can do anything.
So what is that you can do?
I can do anything, my friend. I can do whatever you want. Eh?
What is anything?
Unajua umedecide sasa uniharibie kazi. Si hata mimi I can do anything, my friend. Whether you are recording, I don't care. Whether you are recording or you're doing what, wewe understand hivi. Hmm?
So what brought you here exactly?
Mimi, what brought me here is this. You are hungry. I know you are hungry. Eh? Mi nataka nikusaidie. Eh? Hata wewe uonekane mtu. Si ndio? Eh? Hii ni njaa inakusumbua, my friend. Tumeona wengi. Yes. Ni sawa?
Nje inanisumbua.
Ni njaa inakusumbua.
Sasa utanipea nini ndio?
Tumeona wengi, my friend. Ni njaa na nimesaidia wengi.
Utanipea nini?
Hata wewe ukitaka naweza kuweka kwa hiyo ratiba.
Ndio nisaidike.
Naweza kusaidia wewe na familia yako. Are you married? Naweza kusaidia, nikusaidie wewe, your family, your children kama uko nao. Yeah, nitakuwa kwa hiyo program. Hiyo ndio kazi yangu by the way. That is what I normally do.
So njaa ndo imefanya nikuja ukuja.
Ni njaa inakusumbua.
Njaa, njaa, njaa. Okay. So
Hapo hakuna benefit of doubt. Ah. Kenye kinakusumbua ni njaa. Na mimi nataka kuenda but nataka ufanye hivi ya. Nataka tusikizane. Tusikizane, hiyo story uachane nayo. Ni sawa? Hiyo mambo unashinda ukisambaza sambaza hivi kuambia ambia watu tutakosana na wewe. Ni sawa?
Wewe toka tu hapa uende. Kwa mimi sioni kitu ya maana tunasaidiana na wewe.
Ah. Ah, kuna.
Si umesema unataka kwenda? Toka tu.
Hapana, wewe fanya hivi. Ah, tusikizane. Mimi nataka nitoke hapa nikiwa na jibu. Either unamaliza hiyo story, uachane nayo.
Kama simalizi.
Teka, si tunamalizana na wewe hapa, kwani ni mbali?
Simalizi basi, toka uende.
Eh?
Tumemalizana.
Hapana.
Simalizi, Toka uende.
So what is there? Mimi sitaki kusikia anything.
I have to get justice of that young lady.
I don't want to hear anything. I don't no, I don't want to hear anything about that issue.
Sawa. How do you feel when maybe you find yourself having fun with a little young lady like that?
I'm a human being, my friend.
So
Yeah? Kwani mimi ni mnyama?
underage is underage, mtoto mdogo.
Mtoto mdogo ulipata ulituona kwa kitanda.
Okay, sikuona kwa kitanda na sijasema ati, but messages were on in your phone and they said more about you.
Yeah. So mtoto mdogo ilikuwa anamaanisha aje? Wacha na messages.
Definitely you know very well.
Unaona hii gadget? See this gadget? Hii ni kitu imeharibu hata familia nyingi imeziharibu hii simu. Hii imefanya mpaka familia zimeachana. And hiyo ndio mimi naambianga watu church. Hizi vitu wewe utapata nimeandikiwa message. Sasa tuseme wewe unajiita J, si ndio? And I don't care. Sasa huyu J, eh?
Sijiiti
Unafikiri wewe peke yako unaitwa J?
niliitwa mimi hivyo.
Yeah?
Niliamka nikajipata.
So si wewe peke yako unaitwa J. Kuna watu wengi sana wanaitwa J. Nasikia? So, number one, you don't have evidence. Unaona?
Evidence about what?
Hauna evidence kuonyesha ati nilikuwa na spoil huyo mtoto. Understand? Huyo mtoto she's a mature lady. She has her own boyfriends. Unaona? Na siwezi fuatilia. Understand?
Young age. Yaani mature kweli young age, mtu mwenye hajafikisha 18 years.
Sasa mimi ndio unauliza, mimi ndio yeye.
Yeye ndio unasema mtu ako na boyfriend.
Ako na miaka ngapi?
So you can tolerate her having a boyfriend and you.
Yeah, because she's huyo ni msichana bwana.
Unajua there's a way you're behaving. You're behaving as if
You're just wasting my time.
just work out, work out, man.
I'm behaving as if what?
Una behave ni kama yani haujali huyo mtoto. Let me just be real. Unaona? Mbona uhepe basi? Ile siku mbona uhepe? Hmm? Tumekuacha kwa gari vizuri, uliona gari yangu ilikuwa imekuja. Sorry. Gari yangu imekuja ikafungiwa na gari ingine nyuma. Tumengojea tu gari ingine itoke, ndio wewe unafunga dirisha na unahepa na gari yako na tulikuwa tunaenda.
Wewe unakuwa na gari.
Hmm?
Unakuwa na gari.
Haukuona gari yangu?
Eh?
Haukuiona?
Si ulikuwa umepanda yangu?
Tulipanda yako.
Eh.
Wakati tulitoka hapa, acha kujifanya wenye ukumbuki.
Ah, hauna gari, utoe gari wapi?
Acha kujifanya.
Mtu wako njaa. Utoe gari wapi, my friend? Sema tukufanyie mchango.
Hmm? Huh? Oh, sawa. My guy, wewe fanya hivi.
Mimi ni father. I'm not your guy.
Wait, just hold out.
Mimi ni father na I'm warning you, eh?
Whether you are a father or fatherless.
This is the last warning. This is the last warning I'm telling you, eh? I'll remove the collar. And this is the second time I'm telling you this thing. I'll remove the collar. I'll deal with you cacomoniously. You understand?
Wewe toka tuende.
Yeah, nimekwambia hivyo.
Mimi I just wonder what is
Jue hivyo. Sasa wacha nikwambie, huyu sio ule father mnakojoleaga.
the
Yaani you can talk anything you want. Hmm? Unaona? Leo sijavaa kola.
ni nani?
Me I can deal with you. Wacha nikwambie tu ukweli. Eh? Eh? Kama ni jeshi hata mimi niko na jeshi. Unasikia?
Si mama na jeshi.
Wacha hii vitu unakuja kutuambia hapa.
Let me ask you something. Kama huyu mama alienda akaripoti.
Ile congregation yote hata wakikuja kusikia hiyo story unakuja kuniekelea.
Huyu mama aliripoti hii matter. Na hakuna kitu yote.
Si wewe ndio ulimpeleka akaripoti.
Obvious. Obvious.
Eh, sasa unasema mama aliripoti mama ndio.
I was the witness. Mimi ndo niliona.
Ah, wewe wacha zako bana.
Lazima ningeitwa police station.
Mimi nimekuambia hivi. Wacha kushinda ukinipeleka peleka hivi. Mimi si mtoto. Understand? Nakuandikia check. Na kama utaki mimi nisisikie hiyo story. Unasikia? Tutakosana eh. Sasa hapana, tutakosana kabisa.
Tulikuwa tunapendana kwani?
Utakosekana.
Nakosekana wapi?
Utakosekana huku huku.
Wapi?
Kwa hiki kanini kako haka. Ni nini sasa hii? Utakosekana.
Mister. Kuwa na heshima.
Nimekwambia utakosekana. Na uache kunipoint bana.
Ujue pesa ni mkosa kabila. Unajua?
Wewe sikiza.
Sikiza, wewe ni father. You are supposed to be a good example to others.
Mimi ni father.
But you're being the beast in this case.
What have I done? Eh?
What were you doing in a car drinking alcohol with a young lady, a student?
Wakati umeenda kwa church, ngoja. Ah, please.
What were you doing there?
Eh?
Usinikalie kafiri.
Ah.
Understand? Eh? Kuja nikuombee. Uko na shida. You have a problem.
Mimi niko na shida.
There is a problem. There is something which is disturbing your brain. You're not normal.
Between me and you, who is not normal?
Na wacha nikuambie hivi. No, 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 wacha tu nikuambie hivi. Unajua mnaona sijui ni father, sasa unataka kunikanyaga, unataka mimi I can, hata kama ni vita mimi nitakupiga tu hapa.
Wewe toka tu hapa bana wewe.
Umesikia? Ah, don't point me.
Sitoke tu wewe.
Ah,
This is my office. Naweza kakupoint. Kwani unajua?
ah. Ah, please.
Please.
Let it be a warning.
Wewe hujanipoint.
Umesikia sana?
Hii siku ni point umenipoint wewe.
Ah, no, no.
Hii siku point umenipoint. Wewe siku point umenipoint. Mimi ndo nisikupoint.
Let me leave you.
You have your age, I can respect your age. But not your bro.
Unasikia wewe? Unasikia?
Achana mimi bwana. Achana mimi bwana.
We, unasikia wewe?
Wewe
Wewe naambia bana.
Father unanishika mashati.
Bana, ah, kuna kitu kama hiyo.
Unanishika mashati father.
Unafikiri unanifurahisha wewe?
Unanishika mashati father. Father, wewe mtu wa kanisa, surely. Sasa hivi watu wako sasa hivi wanaona aje?
Tutakosana na wewe. Unasikia wewe? Tutakosana na wewe.
Achana mimi bwana, achana mimi bwana.
Tutakosana na wewe bana.
Achana mimi bwana. Eh?
Na unaendelea kucheka.
Eh.
Wewe unaona ni kama umenifanyia vizuri?
Okay, fanya aje? Fanya aje? Mr. Nani?
Ngoja. You just make a call, eh?
Ebu achana.
Si unasemanga sijui ni ngoja, ngoja, hapana.
Achana mimi bwana.
Acha.
Ayo, usinishike hivyo.
Acha mambo yako wewe.
Usinishike hivyo Mr. Ebu usinishike.
Si hapa ni kwa ofisi yako. Ah, kuna.
Usinishike hivyo. Nitakuweka chini hata mimi.
Nani?
Nitakuweka chini.
Jaribu.
Nitakuweka chini.
Try. Try.
Mister.
Try.
Mister Ona.
Hiyo uta set record. You will set a record.
Na nini?
You will set a record, my friend.
Mister.
I'm telling you the truth.
Nitakuweka chini. 1 2.
Fine. Nieke. Nieke.
Nitakuweka chini.
Nieke. Nieke.
Swear.
I'll kill you.
Mimi.
Unasikia wewe? It's ngoja, it's the last warning.
Mimi. Mimi. Wewe.
It's
Mister. Kaa chini hapo. Tulia. This is my office.
unafikiria
Tulia hapo. Wewe, this is my office. Sawa, na mimi naweza kukuumiza.
nini wewe?
Hebu niachilie.
Acha.
Hebu niachilie bwana. Niachilie bwana.
Tutakosana wewe bure.
Niachilie. Niachilie.
Sikuachili, sikuachili.
Niachilie. Mister.
Sikuachili. Na wacha nikuambie, get warned.
Father. Hebu.
Nini unataka kuchukua huko chini sasa?
Ah, wewe hebu niachilie.
Ni kisu unatafuta huko chini?
Mister, niachilie bwana.
Utararua nguo zako bure.
Eh.
Eh?
Sio unanishika?
Utararua nguo bure.
Eh? Ndakuitia maboys hapo utanyoroshwa. Hebu tulia.
My friend,
Jo. We.
I'm warning you.
Hey, father.
Na tuheshimiane na wewe, unasikia?
Nipe mic yangu bana.
Shika.
Ondoke hapa.
Niko wapi?
Toka hapa. Let me tell you.
Be warned.
Nani?
Be warned.
Nani unaona? Swali iko hapo.
Nimekwambia be warned. Don't.
Mimi sio wale mapolisi unahonga bro. Si mimi.
Nimekuambia hivi, I'll just make a one call.
Sawa. Aha.
One call.
Aha.
You will be nowhere to be found.
Mimi.
Nini sasa unaangalia? Eh? Ni nini unaangalia my friend?
Tengeneza tai.
Ah, hii hata sitengenezi. Sitengenezi.
Mister.
Yeah?
Why don't you behave like a father?
Ni njaa inakusumbua wewe.
Mimi ama wewe?
Na nimekuambia nikuandikie check. Nani? Mimi? Yeah? Hebu niangalia I'm worth how much? How much am I worth?
Hisi ni ya Gikomba.
Nini? Hii?
Hii.
What am I arguing with this foolish? You are a foolish.
Ikipita iwezi pita hata thao.
Nonsense.
Father.
Wewe jichunge sana my friend. And I'll deal with you, unasikia?
Nani? Msifungulie huyo mjinga tena hapa.
Hiyo ni story yako my friend.
Hata ameangusha mic yangu. Cameraman. Umeona mic yangu kweli? Ndio hii. Hey, my people. Huh? Father amekasirika yake yote. Lakini mambo lazima itachemka. Mambo lazima itachemka. Yes. Kwanza sasa amenikasirisha. Nafuatilia hiyo kesi saa hii. Let me tell you guys. Let me show you. Nyongea hapo kwanza.